Karibu sana katika sehemu yetu ya 5 katika simulizi inayoenda kwa jina la Usaliti. Kama tunakumbuka pale tulipoishia ambapo mwanakaka Rweyemamu wakati anataka kwenda kumuuliza mamake jinsi alivyojibiwa na au alivyotukanwa au alivyoziakiwa na dadake Koku. Sasa hatukuweza kujua, je, aliweza kumuuliza au ilikuwaje? Karibu sana tusonge mbele tuende tukaangalie, je, aliweza kumuuliza mamake au ilikuwaje? Karibu sana. Rweyemamu anasema nilikaribia kufika kwa mamangu nikakutana na ndugu yangu ambaye ni kakaangu, ambaye namhesabia kama ni kakaangu, lakini mpaka sasa hivi sijajua je ni kakaangu kweli au sio kakaangu, kwa sababu mamangu tayari alikwisha kuniambia kwamba mimi hapa ni mtoto wa kipekee. Yaani sijajua ni mimi ni mtoto wa kipekee kwa mama au ni mtoto wa kipekee kwa baba, kwa sababu bado sijafunuliwa kujua ni nini kinaendelea hapa. Mara nikakutana na rafiki na ndugu yangu huyo ambaye ni kakaangu, akaniambia, wewe mtoto wa Lamu, subiri siku ni chache zimebaki, iko siku takuja kuondoka hapa, na usiku wakati tunaondoka hakuna mtu atakayekuja kujua kwamba unaondoka, kwa sababu wewe ni mtoto ambaye hatukutambui. Kwanza hatuna uhakika kwamba wewe ni mtoto wa hapa. Hivi unafikiri kwamba sasa tujue kwamba mamako kuna jambo alifanya? Sisi tunajua kwamba wewe sio mtoto wa hapa, ila mamako amekuleta hapa kimakusudi. Lakini nikwambie kwamba ukiona mamako amefariki kabla msiba haujaisha au kabla hatujazika, jiandae kuwa umeshaondoka kabisa, maana muda wote tutakuwa tuhitaji hata kukuona. Yaani kwa sasa tunakuona kwa sababu uko na mamako, na mamako yuko hapa kwa sababu anapenda na baba yetu. Baba yetu akimwacha mamako nawe hautaonekana hapa kabisa. Kwa hiyo kuanzia sasa anza kujipanga kwa ajili ya kwenda kuishi katika makao mapya. Kiufupi ni kwamba yani hapa muda wote unaweza ukatimuliwa kabisa na usionekane mazima. Kwa hiyo nakuambia kwamba kuanzia sasa naomba yani usirudie tena kuniita kaka, na ikiwezekana yani ukiwa unataka kuniongelesha au unataka kuniuliza kitu usiniite kabisa, ila kilichopo nifuate tu niulize pale, na ukiniuliza niulize kwa heshima, kwa sababu wewe mimi hapa ndo nipo mkubwa, mimi ndo naweza nikakulisha, mimi ndo naweza nikakuvalisha, mimi ndo naweza nikakutunza, kwa sababu babangu ananisikiliza mimi, japo na mamako ananisikiliza, lakini namsikiliza tu kivile, sio sana kama anavyonisikiliza mimi. Rweyemamu anasema maneno yote yalikuwa yakimtoka kakaangu, lakini huku nikitamani nimtafune mzima mzima, lakini nikawa nikijikaza tu, nikawa nikisema Mungu naomba unisaidie, kwa sababu alikuwa akipenda kunizia kitoka kipindi cha nyuma, ila siku ile alinidhihaki live live. Kipindi cha nyuma alikuwa akinidhihaki kwa mafumbo, lakini awamu hii amenidhihaki live live. Halo, kweli maisha haya duniani ni magumu sana kuyapata. Hivi ni kweli mimi haya yote yanayonikutania kwangu au nimelala naota? Mbona kama naota? Hebu ngoja nijitingishe. Mara pale pale nikahisi kama kuna mtu ananiita. Rweyemamu, hebu njoo mara moja. Kugeuka nikakuta ni mama yangu. Mama yangu akanisogeza pembeni. Akaniambia, mwanangu, mimi tunakokwenda huko naona tunakuja kukuweka kwenye matatizo makubwa. Ili bora tu mimi nikwambie tu ukweli kwamba mimi yani leo ni siku yako ya kujua ukweli kuhusu mimi na wewe, mpaka kwa nini kila siku nakwambia ni mtoto wa kipekee. Msikilizaji, wakati naambia yoyote mimi tayari ninasoma, niko kidato cha 4. Yani niko form 4. Yani natamani kwamba Mungu anijalie niingie form 5 kwa sababu mimi nilikuwa ni mtu ambaye nilikuwa na ndoto ya kusoma sana. Mama akaniambia, mwanangu sikiliza. Nataka nikwambie kitu ili uweze kuelewa kwamba hawa sio ndugu zako. Iko hivi. Mimi wakati naolewa na babako, mimi mimba kwa kushika mimba ilikuwa ni changamoto. Hivyo nilienda kwa mganga. Nilienda kutafuta tiba kwa ajili ya kwamba nipate mtoto ili babako aweze kunipenda, huyu ambaye unamwona kwamba ni babako, lakini kusema kweli sio babako. Unasemaje mama? Unasema sio baba? Kivipi yani? Nieleze vizuri mama. Mwanangu, tuliza jazba, mimi nataka nikuelekeze kuanzia moja hadi mpaka mwisho. Iko hivi. Mimi nilienda kwa mganga, na yule mganga akaniambia kwamba mimi tiba yangu inabidi kwamba tulale pamoja, alafu tukilala pamoja tena ukienda kulala kwa mume wako lazima utapata mimba. Mimi kama mwanamke, ili jambo la kutafuta mtoto ulisikia kwa mtu mwingine, lakini sio kwako, lisikukute. Ukiwa unatafuta kitu lazima utakuwa na shauku nacho, utakuwa na uchungu nacho, ukiwa unajua thamani yake. Na mimi nilikuwa najua thamani ya mtoto.
Hivyo sikuweza kusita. Mganga akaniambia kwamba mimi nataka tulale wote tupate mtoto, nami sikupinga. Ikabidi tu nikubali niweze kupendwa na mwanaume kwa sababu tayari amekwisha kunitolea mahali nyumbani, na nyumbani nishasifika kwamba nimeolewa na mwanaume tajiri, na unavyojua kwa bibi yako kwamba ni maskini kule, nikienda kukaa lazima nitakuwa ni mzigo. Nikakubali, nikalala na yule mganga, kwa sababu mimi nilijua kwamba nikilala na yule mganga afu nikirudi nyumbani babako atamsingizia ile mimba kwamba ni ya kwake. Lakini cha kustaajabu, mimi narudi nyumbani nikakuta babako amepata dharura, ameenda kukaa kwa wiki nzima. Wiki nzima naye alivyorudi tena bado mishemishe ikawa mingi, hivyo nikaja kulala naye tena siku baada ya mwezi kupita. Hivyo hata mimba ilivyokuja kugundulika, nilimwambia mimba ni ya kwake, lakini bado hakuamini kwa sababu alihesabu siku, akahesabu mwezi, ikaja kuonekanika kabisa mimba sio ya kwake. Lakini mimi nikamforce amini uongo ambao nilikuwa nikimwambia, kwa sababu ilionekanika kwamba ni mwanaume ambaye alikuwa akinipenda. Lakini mwanangu, sikiliza nikwambie, hapa sio kwenu. Wewe ulitokea kwenye familia ya kiganga, na babako huyo mganga ambaye nilizaa naye tayari amekwisha kufariki. Kwa hiyo hapo ulipo wewe ni mtoto yatima, hauna baba, ila una mama peke yake. Mama mwenyewe ndo mimi. Kwa hiyo babako, watoto wote ambao unawaona wote ni watoto wa nje ya ndoa. Baada ya kuona mimi nilichelewa kupata mtoto, kumbe wakati mimi nahangaika kwenda kwa waganga, na yeye alikuwa akihangaika kutafuta wanawake wengine huko nje. Kwa hiyo kusema kweli mwanangu, wewe sio wa hapa, wewe unatokea kwenye familia ya kiganga. Hivyo mwanangu, kuanzia sasa anza kusoma ukiweka bidii katika kusoma ili utafute maisha mengine, huku ukipiga mahesabu kwamba wewe hauna msaada, ila msaada wako ni wewe tu pamoja na Mungu wako, kwa sababu mimi iko siku mwanangu nitakuja kufa, nitakuacha yatima ukiwa bila baba au bila mama. Mwanangu, na kuhakikishia ya kwamba wewe ni mwanaume shujaa kabisa. Iko siku utashinda, iko siku utakuwa ambaye ni wa kutisha kabisa. Msikilizaji, kusema kweli mimi roho ya mama nilichoka. Akili yangu ya haraka haraka nikapiga mahesabu. Vipi niendelee kubaki kwenye manyanyaso na ambavyo hawa ndugu zangu wengine ambao ni ndugu zangu na hesabu kama ndugu, kumbe sio ndugu, wamekwisha kusema kwamba mimi sio ndugu zao. Nikubali kuendelea kukaa? Msikilizaji, we, ukweli unauma, ukweli unauma. Mimi nilikuwa nikijua kwamba nimedhaliwa kwenye familia ya kitajiri, kumbe nimedhaliwa kwenye familia ya kiganga. Ikabidi mimi pale pale nilikaa kama mwezi mmoja wa pili, nikaona shule kwangu ni kama kituo cha polisi, kwa sababu itawezekana vipi huku nasoma alafu kumbe mimi sina matumaini ya kuja kusomeshwa na mzazi. Mzazi mwenyewe ambaye nilikuwa namtegemea ndio ananivunja moyo, anasema eti nijipambanie. Hivi kweli? Ikabidi nitoroke nyumbani ili nielekee mkoani, nikaelekee mkoa wa Dar es Salaam. Wakati nafika Dar es Salaam, break ya kwanza mimi nilikaribishwa na mvua kali. Wakati natoroka kule Bukoba, mimi kusema kweli sikuja na ndugu yeyote, ila nilikuja tu kwa sababu niepukane na zile dharau ambazo nilikuwa nikionyesha wana wale ndugu, niepukane na aibu ya kwa sababu mimi sijazaliwa kwenye familia ya kitajiri, nimezaliwa kwenye familia ya kiganga. Alo, ndugu yangu, hayo yote yasikie kwa jirani yako, kwa mwenzako, lakini sio kwako. Hivyo nikapigwa na mvua pale nje, lakini cha kushangaza niliona gari jipya likaja likasimama mbele yangu, likaniita, "Bwana mdogo, mbona umekaa kwenye mvua kali na hivi sasa ni saa 6 ya usiku, unafanya nini kwenye pembezoni mwa nyumba za watu? Wewe sio mwizi?" Nikajitetea nikasema mimi sio mwizi. Akaniita njoo, nikamfuata. Karibu sana katika sehemu yetu ya sita, tuende tukaangalie, je, alivyoitwa bwana mdogo alifanyiwa nini? Alipewa chakula? Alipelekwa kwenye sehemu ambapo hamna mvua au ilikuwaje? Karibu sana katika sehemu yetu ya sita, tuende tukaangalie nini kitaendelea, na kukumbusha ndugu yangu, usisahau kulike na kucomment na kushare na kusubscribe katika channel yangu inayopatikana YouTube kwa jina la ANKO DONY. Karibu sana.